Israeli walipomwasi Mungu, Mungu akatuma nyoka kati yao, wengi wakafa kwa kuumwa na nyoka. Wakamwendea Musa wakamwambia, tumemnung'unikia Mungu wetu, utuombee awaondoe nyoka. Musa akawaombea watu. Israeli walipomwasi Mungu, Mungu akatuma nyoka kati yao, wengi wakafa kwa kuumwa na nyoka. Wakamwendea Musa wakamwambia, tumemnung'unikia Mungu wetu, utuombee awaondoe nyoka. Musa akawaombea watu. Tukishambuliwa na joka shetani katika maisha yetu leo, sumu ya shetani ni dhambi zake zinaua. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tukishambuliwa na joka shetani katika maisha yetu leo, sumu ya shetani ni dhambi zake zinaua. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Ndipo Bwana akamuambia Musa ajitengeneze nyoka wa shaba, kisha akamuweka juu ya mti, kila aliyeumwa amtazame. Akafanya hivyo alivyoagizwa. Hata ikiwa nyoka kauma mtu, akimtazama atapona. Ndipo Bwana akamuambia Musa ajitengeneze nyoka wa shaba, kisha akamuweka juu ya mti, kila aliyeumwa amtazame. Akafanya hivyo alivyoagizwa. Hata ikiwa nyoka kauma mtu, akimtazama atapona. Tukishambuliwa na joka shetani katika maisha yetu leo, sumu ya shetani ni dhambi zake zinaua. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tukishambuliwa na joka shetani katika maisha yetu leo, sumu ya shetani ni dhambi zake zinaua. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi. Tunaye Yesu nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya mti, tukimtazama na kumuamini tutaponywa dhambi.